Moja kati ya timu zenye usongo mkubwa wa kombe la ligi kuu ni Simba. Baada ya kukosa msimu uliopita, msimu huu Simba hawatokubali kuwa wateja tena mbele ya mtani au timu nyingine. Hadi sasa msimamo wa ligi unaonyesha Yanga ndio wanaongoza ligi wakiwa na tofauti ya alama 6 na Simba iliyo katika nafasi ya pili. Alama 6 kimahesabu ni chache mno ukizingatia timu bado haijacheza michezo 9. Maana yake Yanga akipoteza mechi mbili tu tayari hesabu zinakuwa zingine. Lakini muda huo huo Simba wanatakiwa kushinda mechi zake zote ikiwemo ile dhidi ya Yanga.
Je, inawezekana?
Leo nakuletea mechi 5 ngumu za Simba ambapo ikitokea wameshinda hizi basi wana nafasi ya kushinda zote na nafasi ya kubeba ubingwa itakuwa ni kubwa. Je, ni mechi gani hizo na kwa nini ndizo mechi ngumu? Baki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kimahesabu hali ikiwa hivi basi Yanga ni bingwa. Kwa maana kama Yanga wataendelea kushinda mechi zao, maana yake tofauti ya alama 6 itaendelea kuwepo. Lakini pia Yanga watakuwa mabingwa kama Simba aliye katika nafasi ya pili naye atadondosha alama zaidi. Kabla ya kuwatazama Yanga kwanza, Simba wanatakiwa kushinda mechi zake zote zilizosalia, na ikitokea wakapata sare basi Yanga wanatakiwa wapoteze kabisa.
Hizi hapa mechi ngumu zaidi za Simba msimu huu.
Hizi ndizo zitakazoamua ubingwa wa Simba au wa Yanga.
1. Simba versus Singida Big Stars.
Itakuwa ni mechi ya kukata na shoka katika dimba la Mkapa. Hii kwa Simba ni kama mechi ya kisasi, ukizingatia katika mchezo wa kwanza Simba walilazimisha sare ya 1-1. Mechi ya mapema kabisa Februari 3, 2023, hii itakuwa ni mechi ya kwanza kwa Simba kujua hatima yao kuelekea ubingwa mbele ya Singida ambao kwa sasa wako vizuri na timu yenye ushindani mkubwa. Msimamo wa ligi unaonyesha Singida wana alama 43 katika nafasi ya 4, Simba wana alama 50 katika nafasi ya pili. Hii ni tofauti ya alama 7 pekee. Maana yake kama Singida watashinda mechi hii watapunguza gap na kuwa na alama 46 na watatofautiana alama 4 pekee. Huu ndio ugumu wa kwanza wa mechi hii, yaani Singida nao wanaitaka mechi. Lakini pili, Singida ya sasa ina kikosi kipana na kilichokamilika kila kona, hivyo endapo kama wataingia na intensity nzuri, mechi itakuwa ngumu ukizingatia ubora na uwezo wao kwa ujumla.
2. Singida dhidi ya Azam FC.
Ni mechi nyingine ya kisasi kwa Simba ukikumbuka Azam ndio timu pekee iliyowafunga katika mchezo wa raundi ya kwanza. Ukiachana na ubora wa Azam FC, ratiba ya Simba kuelekea Februari 21 watakapokutana na Azam ni ngumu kiasi cha timu kukosa game intensity. Baada ya mechi ya Februari 3 dhidi ya Singida Big Stars, Februari 11 watakipiga na Horoya FC ugenini kule nchini Guinea. Hii ni mechi ngumu. Kisha watarudi tena TZ na kukipiga na Raja Club Athletics ya Morocco Februari 17 kabla ya Februari 21 dhidi ya Azam. Umeona ni kwa jinsi gani ratiba yenyewe tu inatoa homework nzito kwa Simba. Kiufupi nikwambie kuwa mwezi wa pili ndio mwezi dume zaidi kwa Simba.
Ni mwezi wa big matches pekee.
Sababu ya tatu ya ugumu wa mechi hii ni msimamo wa ligi. Azam wapo katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 43 ikiwa ni tofauti ya alama 7 na Simba.
Azam wanapiga hesabu hivi.
Alama 7 ni sawa na Simba kupoteza mechi mbili na kutoa sare moja. Hivyo wakiwafunga maana yake watabakiwa na alama 4 pekee. Kiufupi, nafasi waliopo Azam kwa sasa bado inawapa matumaini na hata kutaka kufika mbali zaidi ili msimu ujao washiriki michuano ya kimataifa wakitokea nafasi ya pili. All in all, Simba wana kibarua kizito mbele ya wanalambalamba, kwani kikosi chao kimekamilika chenye uwezo wa kufanya lolote mbele ya timu yoyote.
3. Simba versus Yanga.
Big match nyingine ni hii hapa itakayopigwa Aprili 9, 2023. Hii ni dabi ya Kariakoo, moja kati ya mechi zenye mvuto wa aina yake. Hii ndio mechi pekee yenye uwezo wa kusimamisha nchi kwa muda. Simba watakuwa wenyeji wa Yanga katika dimba la Mkapa. Ugumu wa mechi hii unachangiwa na vitu vikuu vitatu. Kwanza ni takwimu na ugumu wa mechi Simba wanapokutana na Yanga. Takwimu zinaonyesha katika ligi kuu mara ya mwisho Simba kumfunga Yanga ilikuwa ni mwaka 2019. Baada ya hapo ushindi wa Simba kwa Yanga ni sare kama sio kufungwa. Kiufupi, kwa miaka ya hivi karibuni Simba wamekuwa wepesi kwa Yanga. Hata Yanga iwe mbovu bado hawapati matokeo.
Hayo ndio maajabu ya dabi.
Lakini pia ratiba ngumu kuelekea mchezo huu. Baada ya mwezi Februari kuwa mwezi dume, mwezi Machi Simba watakutana na Vipers nyumbani, Mtibwa Sugar ugenini, Horoya ugenini na Raja Casablanca nyumbani. Mechi hizi zote ni ngumu, amini kuwa zinaweza kushusha au kupandisha morali kwa kikosi kuelekea mchezo huu, lakini pia itategemeana na Simba watakuwa wamepata matokeo gani katika michuano ya kimataifa. Mwisho kabisa ni ubora wa Yanga. Wote tunajua Yanga ni bora, ni timu iliyokamilika, ina kocha mzuri mwenye rekodi nzuri na dabi, ni kocha anayejiamini na anayeweza kukushangaza muda na saa yoyote.
Hii itakuwa bonge la mechi. 4. Ihefu versus Simba.
Moja kati ya timu zilizopambana kutoka mkiani kwa kazi nzito ni Ihefu ya Mbeya. Mechi hii itapigwa Aprili 15, siku 6 baada ya dabi, Simba wakiwa ugenini. Mechi hii inaweza athiriwa na vitu kadhaa. Kwanza ni ubora wa Ihefu. Hawa ndio waliomaliza kelele za unbeaten. Mbogo Maji katika dirisha dogo la usajili wameongeza kila aina ya mchezaji ili kujipa ukamilisho na kuisaidia timu kufanya vizuri. Ihefu ni moja kati ya timu zenye wachezaji wengi wenye uzoefu wa ligi kuanzia akina Tigere, Rafael Daudi Loti, Wadada na wengine kibao ambao waliwahi kucheza na Simba mara kadhaa wakiwa na timu zingine. Kingine kinachoweza kuathiri mechi hii ni hali ya hewa. Wote tunajua mwezi wa 4 kwa nchi kama Tanzania ni mwezi wa mvua za masika, hivyo tarajia kuona hali mbaya kwa upande wa sehemu ya kuchezea, hali ambayo kwa Simba mara nyingi huwa ni ngumu zaidi. Kama Ihefu waliishangaza Yanga, basi watataka tena kuishangaza Simba ili mradi tu uwanja wao uitwe machinjioni. Hivyo piga ua, Ihefu wanaitaka mechi hii kwa udi na uvumba. Usije ukasahau wachezaji wa Simba waliotolewa kwa mkopo wapo Ihefu, bila shaka nao wataongeza kitu. Vyote ukiviunganisha kwa pamoja unapata mechi ngumu.
5. Namungo versus Simba.
Namungo msimu huu hawako vizuri sana, lakini mechi yao dhidi ya Simba kamwe haijawahi kuwa nyepesi. Moja kati ya mechi ngumu ni hii itakayopigwa Aprili 26 katika dimba la Majaliwa kule Ruangwa, Lindi. Takwimu zinaonyesha kati ya mara tatu walizokutana katika uwanja wa nyumbani, Simba ameshinda mara moja na kupata sare mbili. Hii ni dalili ya kwanza ya ugumu wa mechi hii ugenini. Hii ni mechi ya 4 kutoka mwisho, maana yake hii itakuwa ni mechi ya kuamua hatima ya Simba, kama watakuwa wana matumaini ya kubeba ndoo au watakuwa hawana tena matumaini. Kwa upande wao Namungo pia hali sio nzuri, licha ya kuwa katika nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi, lakini bado timu inapambana kupata muunganiko wa kutosha na kupata matokeo. Hadi mechi hii ifikie, Namungo nao watakuwa japo vizuri, ukizingatia ni moja kati ya timu zenye kikosi kipana na chenye wachezaji bora takriban kila eneo. Kwa upande wangu hizi ndizo mechi 5 ngumu zaidi. Niambie kwako ni mechi gani Simba lazima wadondoshe alama? Kabla ya kucomment hakikisha una subscribe na kubofya alama ya kengele. Isapoti pia SoccerData ukiwiwa kufanya hivyo. Hadi wakati mwingine, kwa heri.